Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, nimeungana hapa na Sophia Kilumanga kwa ajili ya mapitio ya magazeti.
Okay, mimi na gazeti Jamvi la Habari na gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe na katika michezo Mwana Spoti.
Mimi nalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Mwananchi na pia gazeti la Bingwa ambalo huandika habari za kimichezo.
Okay, nianze. Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa juu unaandika hawaaminiki. Hapa nasema tarehe 13 mwezi wa 12 2017 Chadema walisusia uchaguzi Singida mjini, Songea na Longido. Agosti 23, 2018 Mbowe alijitokeza na kusema hawawezi kususia uchaguzi. Januari 19, 2018 walitangaza kushiriki uchaguzi majimbo ya Siha na Kinondoni. Septemba 19, 2018 baada ya kipigo cha Ukonga Monduli kata 71 watangaza kususa tena. Siri ya kususia bainika ni ukata, wabunge wamekataa kuchanga. Habari hii iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Jaji Mutungi avitaka vyama vya siasa visiwe SACCOS. Asema vinapaswa viwe taasisi ili kuondoa viongozi wa babaishaji na wanaojali matumbo yao. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. JPM kukutana na mwanamfalme wa Uingereza, ukurasa wa 8. Na Faraja, kama umeona hii habari ime trend kidogo kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, naiona hapa hata katika gazeti la Tanzania Daima wanasema Prince Williams kukutana na Magufuli.
Ndiyo. Yes. Magufuli. Na pia niliona wameainisha kidogo baadhi ya agenda ambazo yes watazungumza.
Watazungumza.
Katika ukurasa wa michezo, ushangiliaji wa Kagere watinga Ulaya inaendelea. Soma ukurasa wa 20 una habari hii kwa kina. Unajua Kagere anashangiliaje? Huwa anaziba jicho moja hivi.
Ndio style yake.
Ehe. Sasa mshambuliaji wa mchezaji mmoja wa Liverpool naye anaitwa Roberto Firmino.
Ametoka na hiyo style.
Yeah.
Kwa amemwiga Kagera au Kagera alichukua huko?
Hapana, nilijaribu kufuatilia kwa watu wa sport. Wanasema kwamba Firmino bahati mbaya wakati wa mchezo alikuwa anacheza na timu pinzani, nimesahau jina la mchezaji mwingine, alimtovuga jicho.
Alimgusa jichoni.
Ehe.
Kwa hiyo hii haikuwa ni style, ilikuwa ni katika kujihami.
Sasa no. Yaani kwa maana gani sasa anafanya hivi kila mechi akifunga? Kwa maana anaambia kwamba hata ukiniumiza jicho bado tafunga.
Nitafunga.
Umeona?
Kama nakuelewa huyu sikaguswa jichoni.
Ndio. Ameziba jicho. Kaziba, jagusa, ameziba hivi. Upande mmoja ndio shangilia yake.
Ndio style yake.
Ehe, sasa na Kagere wa Simba.
Anagusa kushoto. Ndio nauliza nani kamwiga mwenzie.
Ndio sasa sijaona nikamwiga mwenzie na sijajua sababu ya Kagere, lakini Firmino nilifuatilia.
Okay.
Kupata tuzo ya mchezaji bora ni Faraja. Na Raisi ajituliza kwa mzungu, ukurasa wa 23. Na hizo ni habari za burudani zilizoko katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Faraja kwako.
Tanzania Daima, Sauti ya Watu ndilo gazeti nililo nalo kwa sasa. Kubwa lililopewa uzito ni hilo la Chadema. Chadema yafanya uamuzi mgumu, ndivyo limeandika gazeti hili la Tanzania Daima. Mbowe atangaza maazimio manne kuikabili CCM. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari hii inaendelea huko, lakini pia kuna habari inasema Sud wa Shilawadu Mawasama wasota rumande siku ya 5.
Nimeona hizo habari kwenye mitandao ya kijamii zikizagaa.
Ni kwa kusigina noti na Benki Kuu yatoa karipio kali. Niliona barua
Okay.
press release ya Benki Kuu kuhusiana na nidhamu ya utunzaji wa fedha.
Ya pesa. Ndio.
Kwa hivyo ni kosa.
Wanasema ni mali ya umma.
Yeah. Haya.
Haipaswi kufanywa hivyo.
Dawasa yadaiwa bilioni 1.7 na polisi da wang'ang'aniwa kushangilia uchaguzi. Pia hizi ndio habari zilizopatikana katika ukurasa huu mbele. Na Bashiru aingiwa hofu CCM na Prince William kukutana na Magufuli ndio habari pia ambayo inapatikana humu. Tanzania Daima wengine wanasema katika ukurasa wa mwisho, Aussems kutuliza hali ya hewa leo na Azam FC kanda ya ziwa kugumu. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Lulu anasema video queen na mimi bas. Sema sasa yeye atabakia katika swala la uigizaji wa filamu pekee na sio kuwa mshereheshaji katika video za wasanii wa muziki. Ulipata hiyo bila shaka. Haya, tuendelee Sofia.
Okay, gazeti Habari Leo, gwiji la habari li Tanzania, katika ukurasa wake wa juu imeandika watumiaji jina la Majaliwa kutapeli. Ukurasa watumie jina la Majaliwa kutapeli, ukurasa wa pili una habari hii. Kijazi awafunda makatibu wakuu, makatibu tawala, ukurasa wa 3. CAG ya vibana mbavu vyama vya siasa, ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Reli za kisasa kujengwa kwa chuma cha Liganga, ukurasa wa 4 una habari hiyo. DC Ilala ang'aka mgambo kudhalilisha wanawake, ukurasa wa pili. Na ukurasa wa michezo unasema Simba ambao hakuna atakayepona. Kocha Stenda dai wachezaji wa Tanzania hawajitambui. Kambwili apelekwa kikosi B Yanga. Na katika burudani, ndoa ya Uwoya Dogo Janja kizungumkuti, ukurasa wa 21. Timu 7 zajitosa ligi ya mkoa wa Arusha, ukurasa wa 23.
Imekuwaje ndoa hiyo tena?
Bwana we, tunasikia tu ya mjini. Tunasikia tu ya mjini. Unajua hamna kitu kibaya kama kuomba watu waachane ama vipi, lakini ndio story ambazo ziko kwamba ameachana nini nini, lakini wenyewe bado wanaonekana wako furaha.
Dogo Janja alikuwa anaumwa juzi.
Alikuwa anaumwa ndio, na siku ya birthday yake ndio siku alikuwa amelazwa. Kwa hiyo watu kusema tumezaliwa tunasema
Alipata mshtuko kutokana na mgogoro wa ndani.
inawezekana. Sasa wananchi, unajua mnaomba Mswahili mpe kichwa cha habari tu, habari mwenyewe ataandika.
Wananzengo atajaza.
Ingekuwa hivyo tungekuwa tunafaulu sana kwenye mitihani yake ya Mungu.
Haya, tunaendelea. Gazeti la Mwananchi wanajiita jukwaa la fikra. Chadema yaenda mafichoni, Mbowe asema hawatashiriki uchaguzi Liwale na kata 37. Asema wanakwenda kuhuisha chama na kutengeneza dira. Anaonekana mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari Dar es Salaam hii ni jana kuhusiana na uamuzi wa chama hicho kutoshiriki uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Liwale na udiwani katika kata 37. Kishindo cha Bobi Wine chatikisa tena Uganda akirejea kutoka Marekani. Habari hii kwa kina utaipata katika ukurasa wa 31. Na
Nilisikia hamna kumpokea kwa shangwe.
polisi wametoa onyo kwa watakaoshiriki, maanake wamepata taarifa kwamba kuna watu wataandamana.
Yeah.
Sasa wamesema kusanyiko lolote, maandamano ya aina yoyote yatakayohusishwa na ujio wa Bobi Wine utachukuliwa kama ni kosa.
Kosa.
Lakini Bobi naye akawajibu katika ukurasa wake wa Twitter, ambia yeye ni raia huru, hapangiwi pa kwenda, hapangiwi nani wa kumpokea, undava undava. Na leo ndio siku ambayo ana ripoti kutoka Marekani, anatua pa anashuka pale Entebbe.
Okay. London na London Tebe. Okay. Sawa.
Shaffih Dauda, Mawasama na Sud Brown na wengine watano wa sota rumande. Habari hii pia ipo katika ukurasa huu wa 4, ikiendelea katika imo ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi. Mtoto aliyezungumza na JPM, mama yake aliongea na Nyerere. Ukurasa wa 5 utaipata kwa kina, na anaonekana mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Ingwe iliyopo Tarime, anaitwa Monica Bernard, akionyesha shilingi milioni 5 alizokabidhiwa na Rais John Magufuli Septemba 7 kwa ajili ya kuendeleza, kwa ajili ya maendeleo ya shule yao. Yaani mtoto alikabidhiwa pesa kwa ajili ya shule, sio za kwake. Haya, viongozi wa upinzani waunga mkono hoja ya Lowassa. Lowassa ametoa hoja gani? Ukurasa wa 4 utaipata kwa kina habari hii kwamba viongozi upinzani waunga mkono hoja ya Lowassa. Ni viongozi wa vyama vya upinzani wameunga mkono hoja iliyotolewa na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kwamba umefika wakati wa kuwa na tume huru ya uchaguzi nchini. Aha.
Okay.
Alitoa kauli katika magazeti ya jana kwamba kwa tume hii kwamba CCM itatangazwa mshindi kila siku. Haya, ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho, makocha wa kigeni wampa mchongo Amunike. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho. Na Mbelgiji Simba aipigia hesabu kali Mbao. Ni hayo.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika katika ukurasa wake wa mbele, Mbowe afanya maamuzi magumu, Atangaza Chadema kususia uchaguzi mdogo Liwale, kata 37 yaelekeza nguvu kukijenga chama. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Msiba wasitishwa baada ya aliyedhaniwa kufariki dunia kuonekana barabarani, ukurasa wa 3. Mwarobaini hamahama vyama watangazwa, ukurasa wa pili. Akiri kutumia jina la JK mengi kutapeli, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Mo akata mzizi wa fitna Juma Simba. Usism ashinda vita baada ya uamuzi kutolewa kuivaa Mbao FC. Na Zahera anasema hesabu Yanga si Simba. Messi ampiku Ronaldo hat-trick mabingwa UEFA, ukurasa wa 30 una habari hii ya michezo kwa kina. Ni hayo tu katika gazeti la Nipashe.
Haya, hiyo habari ya mtu ambaye msiba umeahirishwa baada ya jamaa kuonekana mtaani, kwa hawakujua kama amekufa. Nini kimetokea?
Sasa kwa sababu sijasoma kwa kina ndani, lakini tu kwa assumptions za haraka haraka naweza kufikiri labda ni mambo ya Kiswahili yapo.
Sasa Sasa hiyo inanikumbusha jamaa majambazi waliiba jeneza, yaani walienda makaburini baada ya muda mfupi wa mazishi, inaonekana jeneza lilikuwa la thamani kubwa, wakafukua wakaliiba lile jeneza.
Wakafukua. Okay. Wakatoa maiti
Sasa wakateka gari, wakawa wanafanya mpango sasa wa kwenda kuliuza mahali. Sasa taarifa polisi ikawafikia, wakatekwa, wakakamatwa. Sasa mmoja wapo akaingia ndani ya jeneza akajificha kule nyuma. Kwa hiyo walipofyatua risasi watu watatu wakafa, wale majambazi, akabaki yeye ndani ya jeneza. Kwa hivyo alivyoenda kukagua askari akasema kuna maiti. Sasa ikabidi waitoe jeneza na maiti yake ili wapeleke mochwari alafu watangaze. Sasa bana akafikiria akasema hapa
Nazikwa mimi.
kilichobaki kabla ya kufika mochwari ni wataarifu tu hawa wadau kwamba nimefufuka.
Mochwari.
Najua hawatabaki. Kwa alivyopiga piga kelele kule ndani wakatupa jeneza. Kila mmoja akakimbia, anasema polisi wakasalimisha maisha yao.
Wafamasiana nani Anko Israeli?
Akafufuka mdau. Haya, Bingwa wao wanasema Jumaa atuma ujumbe Simba. Ni ujumbe gani utaipata kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Bingwa. Yanga ya kata Ngebe yaitungua Coastal 1-0, yaweka rekodi ligi kuu. Makambo acha kabisa. Haya, habari kamili katika ukurasa wa pili utapata kwa kina hayo. Zahera anasema sitaki kupandwa kichwani. Ukurasa wa pili utapata msimamo huo. Na Msimbazi waishukia Mbao FC na hasira kibao. Kagere hapa Mbao FC wanyang'anya wachezaji simu. Watu wanachati sana. Kesi ya mpadarasa Shiza Kichuya na Kwasi apige mkwara Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili, yote utapata gazeti la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho Dhamira, Emery hapepesi ulimi, analitaka taji la Europa. Ndio habari kuu iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Ni hayo.
Gazeti la michezo la Mwanaspoti ndo gazeti ambalo nimeishika sasa hivi. Katika ukurasa wake wa juu nasema Yanga ya Zahera haitaki masihara. Heka heka katika pambano la Yanga na Coastal uwanja wa Taifa iliyochezwa jana usiku ambapo Yanga ilishinda bao 1-0. Makambo amezidi kuwasha moto wa mabao katika ligi kuu bara. Makambo atupia tena makapu aomba po wadhamini wa mjadili Manji. Kagere kaishika Ulaya, ukurasa wa 8. Msala wa Maua Sama Soudy Brown ndo uko hivi, ukurasa wa 2 una habari hiyo kwa kina. Mshiko wa Sanchez wavuruga Arsenal. Na Niyonzima na Juko wakatwa Kariakoo Derby. Aussems amaliza kazi mapema. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, Messi Messia. Mesaya tunasema Kiingereza eh? Okay. Messi ametupia hat-trick yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu. Aweka rekodi ya hat-trick mbele ya Cristiano Ronaldo. Ronaldo hajafanya maajabu hata katika ligi ya Serie A, ameanza kutupia juzi juzi tu hapa. Na Sterling hatihati Man City, Real Wamnyemelea. Ukurasa wa 11 una habari hiyo kwa kina, ikiwa ni habari ya michezo kutoka gazeti la Mwanaspoti. Mimi nimekamilisha mapitio.
Nami pia nimekamilisha mapitio ya magazeti. Nimekuwa na gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo, lakini pia gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu na gazeti la Mwananchi.
Okay, mimi nilikuwa na gazeti Jamvi la Habari, Habari Leo, nilikuwa na gazeti Nipashe na katika michezo nilikuwa na Mwanaspoti.